Warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunakuja na siri kumpata khadimu ambaye utamtumia kwa jambo lako lolote. Huyo khadimu katika biashara, unamtumia khadimu huyo katika kazi, kwenda kutengenezea mahaba baina yako na bosi, kadha wa kadha, iko hivyo. Lakini khadimu huyo ana masharti pindi unapotaka kuifanya siri hii. Unapotaka kufanya siri hii, kwanza uwe tahara. Hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili, usile vitu vyenye roho wakati unafanya hiyo. Lakini sharti la tatu, ujitahidi kuswali tahajjud, ibada za usiku. Sharti la nne, unahitajika kushinda asubuhi mpaka jioni yake, huku ukifanya adhkari mbalimbali kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siri hii. Lakini siri hii utaianza kuanzia saa 4 usiku, manake utakaa riadha, utakaa riadha ndani, utakaa ndani riadha ya takriban utakaa riadha siku 7. Vile vile na riadha siku 7 njia hii sasa hii kwa ajili ya kumweta khadimu ambaye atakusaidia katika mambo yako, katika biashara zako, katika shida zako, khadimu. Sasa basi hii mchana kutwa utakapokuwa uko riadha, maana yake utasali sunna za aina mbalimbali, utakuwa mwenye kusoma Qur'ani, utakuwa unafanya nyiradi za aina mbalimbali. Lakini itakapofika saa 4 usiku ndio unaianza hii siri. Hii siri inaanza saa 4 usiku. Kwa hiyo kuanzia saa 4 usiku ndio utaanza kuitumia siri hii kwa kutumia njia hii kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 8 usiku. Itakapofika saa 8 usiku pale utasimama, utasali tahajjud. Baada ya ukishamaliza kusali tahajjud, umekaa kitako pale pale, utaendelea na njia hii sehemu ambayo sasa ni sehemu rasmi kabisa. Utakuwa unataja jina hili Taunash, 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 Taunash mara 4444. Ila unaweza ukagawa kwa mbili, manake kuanzia saa 4 utasema Taunash, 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 Taunash mara 2222. Baada ya tahajjud ukikaa tena kitako utaenda tena 2422 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaendeleza hivyo. Lakini vile vile baada ya hapo ukishafanya hivyo, chochote utachokisikia wakati upo katika tahajjud ile, chochote utachokisikia, unaweza ukasikia kishindo juu ya bati, unaweza ukasikia kama jiwe limepigwa kwenye mlango, au unaweza ukasikia kama kuna mtu anakugusa bega, au unaweza ukasikia kama kuna unyayo wa mtu ambaye anatembea sehemu ile ambayo wewe umekaa. Usiogope, usiogope, endelea kufanya makusudio yako tu kimoyomoyo, majibu yatapatikana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivyo mfululizo. Maana yake ukiona tu imefika mahala umeguswa bega, basi tambua kabisa yule khadimu maana yake ameshakukaribia, amefika kwako, anahitaji kukusikiliza. Kwa hiyo endelea kuweka manuizo yako. Unaweza ukafanya siku ya kwanza ukasikia kama kuna unyayo unatembea, unaendelea kwa sababu uko riadha ndani. Siku ya pili unaweza ukafanya ukasikia takriban kama kuna mtu ambaye unasali naye nyuma. Lakini siku ya tatu vile vile utakwenda mpaka itafika mahala utaguswa bega. Kitendo cha kuguswa bega, basi anakuashiria yule khadimu ameshafika, yuko pamoja na wewe. Pale ndio unapaswa kuzidisha sasa kumwambia Mungu mambo yako, kumwambia jambo lako, ili yule khadimu aweze kupokea na aweze kuyafanyia kazi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, fanya hivyo takribani, endelea kwa muda wa siku 3. Maana yake wewe utakaa ndani yako, yani utakaa kwa muda wa siku 3, ndio utakuwa upo ndani kwa muda wa siku 3, riadha yako ya siku 3. Kuna riadha mtu anafanya ya siku 7, wewe unafanya riadha ya siku 3. Ndani ya siku 3 hizi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Utakuwa umepata yani majibu ya jambo lako, na khadimu wako atakuwa tayari ameshakusogelea kwa ajili ya kumtumia. Maana yake akishakusogelea huyu ukaona umeguswa bega, basi kila siku baada ya kumaliza ile riadha yako, asubuhi unapoamka inshallah biidhnillah, wewe utasali sala subuhi. Baada ya hapo kisha utamuomba Mwenyezi Mungu, khadimu wako yeye ndio atatangulia mbele kwa idhini ya Allah kwenda kukurekebishia majambo yako. Kama una kesi huko, kama kuna mtu unamdai huko, kama kuna mambo ya kazini yanavurugika huko, basi yeye khadimu atakuwa yuko mbele kwa ajili ya kwenda kukurekebishia yale mambo yako kule unakokwenda, ili kusiwe na vikwazo vyovyote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fanya hili zoezi kwa ajili ya kumpata khadimu wa kuweza kutatua matatizo yako yoyote, ili uishi katika hali ya furaha na amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fanya hii ndugu yangu, tumia njia hii kwa ajili ya kumpata khadimu wa kumaliza matatizo yako kwa idhini ya nani? Allah tabaraka wa taala. Insha Allah taala.